Ni kweli iko wazi kwamba kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Sports Club, mabingwa watetezi, lakini pia vinara ligi kuu Tanzania bara kwa alama 62 mara baada ya kukipiga kwenye michezo 24 ya ligi kuu Tanzania bara, tukiwa kwenye mzunguko wa pili hivi sasa, ni kwamba kumekuwa na changamoto sana ya namba kwenye kikosi hicho, hasa kwa wachezaji ambao ni waandamizi wa zamani ambao walishiriki kukipiga wa mwanzoni kabisa. Nazungumzia kina Saidi Hamisi Ndemla, kina Yusufu Mlipili, chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck kama amekosa namba hivi na ni kama hawana kipaumbele kwenye kikosi hicho kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wengine wakikaa benchi, lakini wengine hata benchi wakiwa hawaonekani. Yako baadhi ya maswali yaliyoibuka siku za hivi karibuni kuhusiana na yu wapi Yusufu Mlipili, lakini mbona hachezi Ndemla? Ni maswali ambayo nimekuwa nikikumbana nayo pia wakati wa kufanya taarifa hizi mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV, na majawabu pia naweza nikawa ama nimeyapata nusu yake kutoka kwa kocha msaidizi Selemani Matola ambaye ametoa ripoti fupi kuhusiana na majawabu ambayo wengi walitamani labda kuyasikia siku moja. Najua unataka kuyafahamu ni yapi ambayo ameyasema Matola. Niko tayari pia kukuletea kuhusiana na kile alichokisema. Karibu sana, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie, endelea kuwa nasi na endelea kutengeneza familia kubwa sana ya Dream Online TV. Naye kualika si mwingine, mimi naitwa Kevin Novati. Karibu sana. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola ametamka kwamba hana mamlaka ya moja kwa moja ya kumwingiza kwenye kikosi cha kwanza star aliyedodea bench Saidi Khamis Ndemla. Matola ambaye aliwahi pia kuwa nahodha wa Simba, yeye amesema labda mchezaji huyo haingii kwenye mfumo wa kocha mkuu. Hamis Saidi Ndemla alianza kuitumikia Simba mara baada ya kupandishwa kutoka kikosi B mwaka 2013 na miaka 7 sasa kwenye kikosi hicho na kucheza kwenye mchezo wa tani wa jadi Simba na Young Africans, mechi iliyomalizika kwa sare ya bao 3-3 chini ya kocha Patrick Liewig, ambako inakumbukwa vizuri. Matola amesema kuwa Ndemla ni mchezaji mwenye kipaji, sio wa kufundishwa, hivyo pamoja na kukosa nafasi ya kucheza ndani ya Simba, lakini pia akipata nafasi anaweza kucheza vizuri na kuwazidi nyota wanaopata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza kwa siku za hivi karibuni, ambao kwa uwezekano mkubwa wameendelea kuwa msaada mkubwa kwenye kikosi hicho. Licha ya hivyo ni kwamba kumekuwemo na wimbi kubwa la mashabiki wa klabu hiyo wanaolalamikia na wanaomlalamikia pia Matola kwenye messages za kawaida kuhusiana na mbona hapati nafasi Ndemla na baadhi ya wachezaji wengine waliotaja ikiwemo Yusufu Mlipili. Kuhusu kutolewa kwa mkopo ni jukumu la mchezaji mwenyewe na uongozi wa timu anayocheza. Mimi siwezi kulizungumzia sana, kikubwa nafasi ya kucheza mara kwa mara, amesema Matola. Nimemfundisha Ndemla na mfahamu vizuri, na mimi ndiye niliyemshawishi ama niliyoshawishi uongozi umpandishe sambamba na William Lucian ambaye sasa anacheza Polisi Tanzania, na ni zao langu hilo nikiwa kocha msaidizi wa Simba. Kakosa nafasi Simba huenda ni kutokana na kutoendana na mfumo wa mwalimu. Mimi ni msaidizi tu, sina nafasi ya kulazimisha nani apangwe na nani aachwe. Kuhusu kumshauri akajaribu maisha sehemu nyingine, hili nalo lipo ndani ya uwezo wake. Hayo ni majibu ya Selemani Matola kuhusiana na Ndemla peke yake. Lakini kuhusiana na Mlipili ambaye pia anadaiwa kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni, yawezekana pia akawa sio mchezaji tena wa upande wa wekundu Msimbazi Simba kwa misimu kadhaa inayokuja. Matola ambaye pia ni kocha wa zamani wa Simba aliweza kuzungumza na kocha pia wa zamani wa Simba mwenyewe pia aliweza kuzungumza na mzee Abdallah King Kibadeni Mputa. Yeye anasema ninachoweza kushindwa kutambua kipaji chake na kukifanyia kazi, kwani kukosa kwake namba Simba haoni kama changamoto, ameridhika kukaa benchi na kuua kipaji chake kikubwa alichonacho. Mimi namwamini sana Ndemla, lakini yeye ameamua kuridhika, sijui sababu ni nini. Ndemla ni miongoni mwa wachezaji waandamizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alipandishwa mwaka 2013 na kupanda kwenye kikosi cha wakubwa akitokea Simba Youth ya Under 20, ambao kwa sasa hivi pia wako vijana mbalimbali ambao wanatajwa kuwa Miongoni mwa vijana ambao watakuja kurithi nafasi za baadhi ya wachezaji akiwemo Andrew Michael ambaye anatakiwa kuja kurithi nafasi ya John Raphael Bocco captain, ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana huko kwenye under 20 mpaka sasa hivi na amekuwa ni gumzo kwenye michezo minne. Amefanikiwa kufunga magoli 13, kwa hiyo sio mchezo, ni kijana anayekuja vizuri, lakini pia amepewa kitambaa kama alivyopewa John Raphael Bocco kuweza kuongoza wenzake, lakini pia ameendelea kuwa msaada mkubwa sana kwenye michezo mbalimbali inayowakabili ama inayokabili Simba B. Lakini kuhusiana pia na Matola mwenyewe anasema star wa zamani wa Simba na Super Sport Afrika Kusini, anazungumzia wakati akikipiga huko, anamzungumzia Matola mwenyewe alishai kwenda huko, anadai kwamba mchezaji huyo ana nafasi ya kucheza nje, lakini alitakiwa kupata kwanza nafasi kwenye kikosi hicho, yani ya kuanza, ili kuweza kuonesha uwezo huo kwenye timu ambazo zitakuwa zinaweza kumhitaji. Lakini kwa sasa hivi anapitia changamoto kidogo, kwa sababu yeye sio kocha wa moja kwa moja, ni kocha msaidizi. Kwa hiyo inapitia ama inamuia changamoto kidogo, kwa sababu mwenye mfumo ni mwalimu Sven, lakini kushauriana na mengine mbalimbali wanashauriana, lakini sio kile jambo litakaloshauriwa linaweza kuwa. Inawezekana ukaonekana labda una interest na huyo mchezaji, ambako Matola mwenyewe amesema Ndemla ni mchezaji mwenye kipaji, sio wa kufundishwa, hivyo pamoja na kukosa nafasi ya kucheza ndani ya Simba, lakini akipata nafasi anaweza kucheza vizuri na kuwazidi nyota ambao wanapata nafasi katika kikosi hicho. Sasa wengi wanajiuliza kwamba Ndemla anakwama wapi, licha ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni super, yani ule ametengenezwa natural kabisa, kwa maana kwamba amekuwa na kipaji chake kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia, lakini baadaye pia akapata nafasi ya kuwa kwenye academy ya Simba. Anazungumzia ile under 20 ya kulelea vijana hao, wakiwemo waliotokea kwa kina Rashidi Juma, kina Ibrahim Jimmy Gomba, na miongoni mwa wachezaji waliopanda nao ni kina Ibrahim Migomba. Hao ndo ambao wanaonekana kuwa cream yake ama katika level yake katika kipindi chake miaka 2013. Kwa hiyo Ndemla tangu kupanda kwake hajawahi kujaribu tena bahati sehemu nyingine, na amekuwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba tangu kipindi chote hicho, na ametumikia klabu hiyo kwa moyo wake wa dhati. Kuna kipindi aliwika sana, kuna kipindi alifanya vizuri sana, lakini ni kwamba bado hajapata nafasi ya kudumu ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa Stand United ambao unapigwa kesho dhidi Stand United dhidi ya Simba kwenye kombe la FA, nazungumzia Azam Sports Federation Cup ambayo ni kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Stand. Simba tayari wametua pale Shai Shinyanga kwenye uwanja wa Kambarage ambako atakipiga pale mkoani Shinyanga kwenye kombe hilo, na huenda Ndemla akapata nafasi katika mchezo huo kwa sababu ameonekana pia kwenye mazoezi na baadhi ya wachezaji pia wa Simba hawajaonekana kwenye mazoezi yao, kwa hiyo huenda akapata nafasi hiyo. Lakini kikosi hicho pia huenda kikaongozwa na goalkeeper Beno David Kakolanya kwa sababu mazoezi ameonekana akifanya, lakini pia Manula hajaonekana kwenye mazoezi. Kwa hiyo huenda plani ya mwalimu tayari imeshakwisha kuanza kufanya kazi, kwa maana kwamba kubadilisha namna ya uchezaji, lakini pia namna nyingine ya tofauti ya kikosi, kwa maana kwamba kuwapumzisha wale ambao walitumika zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara, haswa kwenye michezo minne mfululizo. Ikumbuke kikosi cha Kagera Sugar ndio kikosi kilichocheza kwenye Biashara United, kwa hiyo lazima kuna mabadiliko yatakuwepo kwenye mchezo huu dhidi ya Stand United. Nadhani Ndemla ni wapi ambako anakwama, lakini Ndemla anastahili kufanya nini kwa sasa hivi? Nini unachotamani kuona Ndemla kikifanya? Unatamani kumuona Ndemla anaondoka labda kwenda kwa mkopo kwenye klabu nyingine, au unatamani kuona Ndemla anapewa nafasi na nani akae nje ama nani amweke bench sasa ili aweze kupata nafasi ya kucheza? Unaweza ukachangia pia maoni yako kwa namna unavyoona nani ambaye anatakiwa kuanzia nje ili Saidi Khamis Ndemla aweze kuwa sehemu ya watu ambao wameendelea kuwa wa muhimu zaidi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ni zao, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wametokea hapo kwenye academy kabisa, lakini under 20 ya Simba, anazungumzia Simba Youth ya vijana. Kwa hiyo naamini anatakiwa kuthaminiwa na kupewa nafasi kama nafasi ipo. Kwa hiyo ndo hayo ambayo yamejiri kuhusiana na Matola kuweza kulalamikiwa kwamba anashindwaje labda kumpa nafasi Ndemla, lakini ikumbukwe Matola ni kocha msaidizi, Sven ndo kocha mkuu. Kwa hiyo huenda pia akawa anakosa yale mabavu labda ya kuweza kupanga kikosi kwa matakwa yake. Kwa hiyo Sven mara nyingi ndiye ambaye anaamua nani aanze kutokana na plani yake, lakini pia na mfumo wake ambao amezoea kucheza. Kwa hiyo nadhani lazima kusikilizana na kushauriana kuwemo. Kwa hiyo nadhani tuendeende tutaona namna ambavyo Ndemla itakuwa, lakini ni kipaji ambacho kwa sema kweli ni kipaji kinachoishia chini ama kinapotelea chini, na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga mashuti nje ya 18. Ni miongoni mwa wachezaji mwenye uwezo mkubwa hivyo kwenye miguu yake, na ukiangalia hata wachezaji ambao ni wa karia yake kipindi chake, kina Ajibu wapigaji wazuri sana mipira, lakini pia kina Jonas Gerard Mkude wapigaji wazuri sana mashuti ya nje ya 18. Ndio kipindi chake hicho ambacho walikuwa wanatoka pamoja, na amekuwa tu yeye akizunguka na timu kwenda kwenye mazoezi, kwenye safari za mechi ya nje ya Dar es Salaam kwenda na kurudi, lakini bado hajawa sehemu ya kikosi hicho moja kwa moja. Lakini nadhani miongoni mwa wachezaji ambao ana kipaji kama alivyotaja hapa Selemani Matola, na kuweka bayana kwamba yeye hana jukumu wala hawezi kumpanga kwa moja kwa moja, lakini yanayowezekana ni kwamba labda aendelee kusubiri kama atapata nafasi aweze kuonyesha uwezo wake. Lakini mara kadhaa pia amekuwa akipata nafasi hizi moja moja amekuwa hafanyi vizuri, inawezekana kwa sababu amekaa nje muda mrefu. Kwa hiyo ile kuingia kwenye formation ya team, lakini pia kwenye momentum ile kuweza kuendana na acceleration ya team, speed ya team inakuwa ni tofauti, kwa sababu anatumia muda mwingi kuwasoma wenzake wanachezaje, kwa sababu hajawahi kupata mechi ya competition ya kucheza pamoja na mengine mbali mbali. Kwa hiyo unaweza kuungana nami pia kuhakikisha kwamba una subscribe, bonyeza alama ya kengele. Mara baada ya hapo anazungumzia ile kengele ili kuweza kupokea notification pale tu ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Mimi nimekuletea taarifa hii kwa wale kabisa ndo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanataja kwamba Ndemla huenda kama angeondoka na kujiunga na Young Africans, hilo lilishindikana. Inawezekana kwa sababu pia ni mchezaji mwandamizi ambaye ametokea kwenye hiyo Simba Youth, anazungumzia under 20 yao, kitu ambacho pia kwa mara nyingi sio rahisi sana kwa wachezaji waandamizi kuweza kuhamahama mara nyingi. Kwa hiyo nadhani hicho ndio ambacho kilikwamisha dili hilo kuweza kujiunga na wanajangwani, timu ya wananchi Young Africans, na akaendelea kusalia pale Simba Sports Club licha ya kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Acha maoni yako nitayasoma.